Tutaenda kuiona katika key text ambayo ni Yeremia 31 mstari wake ni ule wa 16. Yeremia 31:16. Biblia inasema, Bwana asema hivi. Sasa sikia jinsi Bwana anasema: zuia sauti yako usilie, maana au usilie na macho yako yasitoke machozi, maana kazi yako itapata thawabu, nao watakuja tena toka nchi ya uadui. Bwana Yesu apewe sifa. Maana umevamiwa unalia, lakini sasa Bwana anasema kwamba zuia machozi yako sasa, usilie. Kwa nini usilie? Kwamba kuna restoration imefanyika, kuna kitu Mungu amefanya ambacho sasa hutazidi kulia kama ulivyokuwa unalia. Haleluya! Bwana Yesu apewe sifa. Anasema, naomba upate vizuri. Nao watakuja tena. Ina maana walikuwa wanakuja, lakini ikafika wakati ikakoma. Haleluya!
Amen.
Kazi yako ilikuwa inaendelea vizuri, wateja walikuwa wanakuja vizuri, ikafika wakati wakakoma. Lakini sasa Bwana anasema kwamba watakuja tena toka uadui. Bwana atawaleta tena. Haleluya! Bwana Yesu apewe sifa. 17. Tena liko tumaini kwa siku zako za mwisho, asema Bwana, na watoto wako watarejea hapa mpaka wao wenyewe.
Amen.
Haleluya. Kuna watoto wengine hawakai kwa familia zao. Kianza kuona katoto hakataki kukaa nyumbani, hakataki kulala nyumbani, usifikiri ni kawaida. Kuna watoto ikifika jioni saa 1 hakako. Fulani ameenda wapi? Mnaanza kutafuta. Sijui umeshaona mambo kama hayo. Bwana apewe sifa.
Amen.
Hii spirit, hii ni roho fulani imeataki mtoto huyu. Ukianza kuona inapofika masaa ya jioni mtoto wako hajarudi nyumbani, unaenda kumtafuta, wewe usione hii ni kawaida. Si kawaida. Kuna spirit imeingia ya kufanya mtoto huyu akose mwelekeo. Siku moja nilikuwa naenda nyumbani ikiwa kama saa 2, nikapata katoto kamenishika barabarani, kakijana tu kajirani yangu, nakajua kamesimama tu, kako very stranded, kanawaza sijui kanawaza nini. Nilipotupiga macho nikamwona, nilikuwa kwenye gari, nikajua ndani ya moyo wangu kwamba hii si kawaida. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sasa leo tunaenda kufanya maombi ya kukomboa familia zetu. Ni nani ataweza kushuka kwa familia? Nani atakayeweza kuita nguvu za Bwana kwa familia yenu ili Bwana akomboe familia yenu? Ni wewe. Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa. Lazima kitu kifanyike. Wengine familia zingine zimevamiwa na magonjwa. Tena inaanza kwa mkubwa, mdogo. Huyu akienda hospitali wakati anakuwa discharge, mwingine anapelekwa tena hospitali. Yaani kila wakati wewe una struggle ni mambo na ugonjwa hospitali. Mwingine anaweza sema ni kawaida. Nataka nikwambie katika ulimwengu wa kiroho, hii ni uvamizi. Bwana apewe sifa. Lakini Mungu ashukuriwe, maana kupitia leo tunaenda kudai kukombolewa, familia yetu ikombolewe, watoto wetu wakombolewe, fedha zetu zikombolewe, ili tumtukuze Mungu aliye hai. Haleluya. Usikubali kukaa katika vifungo. Watu wengine wana shida kwa familia, wengine Ndio maana unapata watu wengine ana hide mapema, anakawia kawia, maana anajua kile anachopitia usiku kwa nyumba ni siri yake. Wengine usiku wanaona kama wanafukuzwa na vitu wasivyoviona. Siku moja jamaa fulani anakuja kwangu usiku saa 11, unabisha hodi, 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 hodi. Alipofunguliwa akasema, ona, ona, ona vitu, ona, ona. Unajua wewe unaweza kosa ukiwa na akili zako, unaweza jaribu kuangalia hicho anachoona, hutakiona, lakini yeye katika spirit kuna vitu amekuwa attacked navyo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Unaweza kosa kuviona kwa macho, lakini yeye kile anachopitia ni siri yake. Watu wengine hawajafika katika mafanikio yao. Kuna vita tunaenda kuangusha, kuna roho za uvamizi tunaenda kuangusha hata katika nyumba zetu. Haleluya!
Amen.
Shetani leo hii amekuja amevaa, amejivaa kwa familia. Familia hazielewani, familia zimesambaratika. Unajua kusambaratisha familia ni kwamba zisiwe na ule umoja, ule upendo wa ndugu na ndugu kwa familia umekosa. Ndio maana unaona hata ndugu yako akiwa na shida akaja akakuomba umsaidie, siku hizi haipo. Ni vizuri mtu asaidie mtu wa nje hata kuliko kusaidia mtu wa familia yake. Sijui kama unaona hiyo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Napata mtu anapitia shida mpaka anasema si ungesaidia huyu. Kuna vifungo vingine lazima tuelewe. Watu wamefungwa. Ndio maana wale mnafanya kazi, wakati unapokea mshahara, shida lazima ikuje, maana umefungwa, fedha zako zimefungwa, huwezi kuzitumia, huwezi kuenjoy pesa zako. Unafanya kazi kama mtumwa tu sasa, hakuna resources unaenjoy, maana hizi spirit zimefunga usifanikishwe. Ndio hiyo sasa Bwana anasema katika tena liko tumaini. Sasa Bwana anatupa tumaini tena. Yule ambaye amekata moyo, amekata tamaa, Bwana analeta tumaini kwake. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mpendo, lazima Mungu asimame, lazima restoration ifanyike ili ufanikiwe. Lazima kuna vitu unatakana kuvivunja. Haleluya. Kuna madhabahu unatakana kuyavunja katika familia. Tuone Isaya 10:27. Isaya 10:27. Inasema hivi, Isaya 10 mstari wa 27. Tena itakuwa siku hizo mzigo wake utaondoka begani mwako. Kuna watu wamebebeshwa mizigo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kuna watu wengine wamebebeshwa mizigo, amebebeshwa tu, unamuona anatembea, lakini kuna mizigo amebebeshwa, haiwezi kumwalao kuku hata kujielewa. Amebebeshwa, anatumikishwa na nira yake shingoni mwako, nayo nira itaharibiwa. Nira, wale ambao mnalima na ng'ombe, ni kama ile choki mnaita ile ya kufunga, ile mnafunganishwa, hiyo ni nira. Kuna watu amefungiwa nira. Unajua mtu wako mtumishi wa Mungu, ngoja nikusaidia ujue. Tumetoka katika hali fulani. Wengine tumetoka katika familia ambazo ziliabudu miungu, ambazo hata our Haleluya! Ndio maana unaona familia nyingi ziko katika vifungo. Mtoto hata nimeshawahi kusema hivi, familia zingine mtoto havuki hata darasa la 8, hafiki pale, akifika grade 2 anadrop shule, anaacha shule. Haleluya! Hili si ngeni, nafikiri umeshawahi kuexperience mambo haya. Bwana Yesu apewe sifa. Katoto kakifika klasi 2 kanaacha shule. Katoto kakifika wakati wa mitihani kanaanza ugonjwa. Hivyo tumesema Mungu atusaidie chochote kinachokufuatilia, chochote kinachotesa mafanikio yako kupitia kwa maombi haya leo, Mungu avunje nira zote. Haleluya! Hata kama ni wachawi wamesimama kinyume katika vifungo, tunataka tuwe free, tunataka tuwe huru. Kile ambacho Mungu ameagiza tupokee, tupokee pasipo vizuizi vyovyote. Hayo ndio maombi yangu kwa ajili ya siku hii ya leo. Bwana Yesu apewe sifa. Siku moja watu wengine wanasema kwamba hiyo nitaisema mwisho. Nasema hivi, nayo nira itaharibiwa kwa sababu ya kutiwa mafuta. Umetiwa mafuta na Roho Mtakatifu, vyovyote vitaharibika. Bwana apewe sifa. Hata kama ni sehemu yapitie, lakini Bwana kupitia kwa madhabahu aharibu kazi zote za adui. Unajua, tunapomjua Mungu kuna mambo mengi. Haleluya. Kuna vita vingi. Naomba urudi kwa ile wall. Kukomboa familia. Wakati jambo linatokea, kuna source ya jambo fulani. Wakati mwingine mapepo yamekatalia kwa familia, kuna sababu fulani. Lazima tuone ni sababu gani hii imefanya shetani hataki kuachilia familia zetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima tuone, hakuna jambo litakaloanzwa pasipo sababu. Bwana Yesu apewe sifa. Usione kwamba wakati watoto wako wanakuwa attacked kila wakati nini, kuna sababu fulani. Ndio maana wakati Mungu ameumba mwanadamu, amempa kichwa. Wakati mwingine unasikia kichwa kinakuuma, usiende kumeza Panadol kwamba ni kichwa kinakuuma, kuna tatizo. Kichwa ni kama dashboard ya gari, kusensi kile kinacho. Wakati kwa mfano ukiwa na shida kwa tumbo, unaweza pata shida, unaweza hisi kwa kichwa kuna shida kwa tumbo. So wakati kichwa kinauma sana, si kwa sababu kichwa ndio kinauma. Wengi wananunua Panadol waende kutuliza kichwa. Haujajua shida ambayo ipo kwa mwili ambayo imefanya kichwa kinakuuma. Kuna sababu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati tumbo linauma, kuna sababu inasababisha tumbo linauma. Yawezekana ulikunywa maji ambayo si mazuri, yawezekana kuna shida. Sasa jumla general, sasa kuna naumwa na tumbo, lakini hii tumbo unaumwa, ukienda hospitali utapata sababu inayofanya tumbo lako linakuuma. Kwa hivyo chochote kinachotokea kwa maisha, wakati shetani anainuka, kuna sababu. Bwana Yesu apewe sifa. Wapendwa, wakati tumejua Mungu, kwa nini tumemjua Mungu? Tumemjua Mungu ili tuwe na ule uweza wake wa kupigana. Hatujaokoka mara moja tukaacha. Kila siku chochea. Biblia inasema kwamba chochea karama iliyo ndani yako. Bwana Yesu apewe sifa. Chochea, haleluya. Kama mimi mchungaji sitasema mimi ni pastor sasa nikae nitulie. Lazima tuchochee, maana adui, Biblia inasema Kwamba anazunguka kama simba akitafuta wa kumumeza. Haleluya! Mnanipata vizuri? Bwana apewe sifa. Haleluya! Sasa juzi tukiombea dada mmoja hapa, yule ambaye mliona ile alikuwa mnene kutoka Ujaluoni, mwili wake ulikuwa unavimba wakati fulani, amejaribu kwenda kwa hospitali, unavimba tu, anashindwa kuelewa ni nini. Lakini ulipoona baada ya maombi, kulikuwa unajua, shetani ni mwerevu sana, anatafuta kila sababu. Ndio maana nimesema kuna sababu shetani anaitafuta. Ndio maana mwingine atakuja na ugonjwa atamwekea kwa mwili wake, itajiita kisukari, diabetes. Sasa wanajua, family inajua, huyu ni mgonjwa wetu, huyu anaumwa tu, ana ugonjwa wa sukari. Wamejua hivyo tu, wamebelieve hivyo, na hawajui wakati mwingine ni pepo linaweza vaa hali kama hii. Sijui kama umeshawahi kuwa hiyo. Bwana apewe sifa. Haleluya. Wengine kifafa kinashika mtu, inafika wakati mtu anaanguka tu chini, anagaragara, wamebelieve muda wake ukifika, hiyo tunajua hiyo labda ni pepo. Bwana Yesu apewe sifa. Najua lazima tujue, na zaidi yote tumkaribie Mungu. Hatutakaa katika vifungo. Wewe mzazi una uwezo kusimama. Ndio maana nasema kwamba familia yako sasa, your family, wakati umejua Mungu, kuna vitu lazima uviharibu kwa familia yako. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Mimi wakati nilimjua Mungu na nikajua vitu ambavyo baba yangu alikuwa anafanya, waganga aliyokuwa analeta nyumbani, mali aliyokuwa anawapa waganga, mimi nilivunja madhabahu. Haleluya. Nisema Mungu, tena Mungu akanisaidia. Saa zingine huwa naambianga watu uongo, wakati mwingine unaweza ukakuokoa. Mimi nilikuwa muongo, hakuna muongo kama mimi hapa. Sasa wakati baba analeta waganga, wakati ninahusishwa chenye mganga tatuganga usiku huo, asubuhi naambia majirani. Sasa baba akaona mimi natoa siri yake nje, akaweka marufuku, akasema mganga akikuja Barasiani hatumuhitaji, yeye akae huko. Kumbe ni Mungu alikuwa ananitenga. Haleluya! Saa zingine uongo ni kazuri, lakini usiende kwa muongo eti Pastor Marasian nilisema genda murongo. Usitumie mimi. Abantu bona mtu na pale weak point tu, pastor na Afrika to murongo. Bra, wakati misimu mawe ule nyagesese, bana chani. Sasa wakati mganga akija, baba alikuwa ananitenga. Wakati ninatengwa, wakati mwingine, wakati watu wanakutenga kwa jambo fulani, shukuru Mungu ana sababu kwa nini wamekutenga, usilalamike. Sasa wakati mganga akija, baba ananitoa, anasema Barasiani, wewe toka, wewe enda, hautakaa hapa. Sasa ndugu zangu ndo wanakaa. Sasa mimi pale nilipo nasema, kwa nini baba ananitenga? Kwa nini mimi sijaruhusiwa kuingia? Kumbe ndo nikaja kujua Mungu anaweza kukuanzia mbali, kukutenga na familia. Haleluya! Wakati mwingine sherehe zinafanywa, wengine wanaalikwa. Kama wewe ni Msubati, Wasubati wengine wanaalikwa, lakini wewe hualikwi. Eti unaanza kulalamika, kwa nini hawakunialika? Kwa nini mimi? Sababu nakulika ni Msubati endeka kuna he. My friend, kuna sababu ya kuachwa wewe. Haleluya!
Usitaki uhusishwe kila kitu chochote, vingine vifanyike usiitwe. Shukuru Mungu ana sababu. Haleluya. Sasa ndio ninatafakari, nasema kumbe baba alikuwa ananisaidia, kumbe wale waganga. Sasa kuna familia zingine zimewekewa, zilifungwa katika nia. Maana mganga kila kitu anakuuliza lazima ujibu ndio. Hiyo ndio nilijifunza kwa waganga. Kila step anakuambia kwanza, mganga anakuambia chochote, sasa acha niite wakubwa, kile watakuwa mnasema mtakuwa mnasema ndio. Siku moja nikabahatika, mganga akakuja, baba. Sasa hiyo ndio ilitoka sasa, baba akajua mimi sina siri, akanifukuza. Sasa siku moja nikakaa, akasema amekula vizuri tu, akachukua leso red akachoma kitu fulani. Wale mmeenda kwa waganga mnajua, hapa hawajaenda, hapa hawajaenda. Nani ameshaenda kwa mganga? Nimeona yule, nimeona nasema. Hata secretary siku moja alienda kwa mganga, mganga akamwambia ana tabu nyingi sasa, ili shida iondoke, achemshe sufuria, amkalishe, amchemshe. Nakumbuka ushuhuda huo. Igaikare mukinyongwa ihekwe tabwe nayo. Haleluya. Secretary nakumbuka ushuhuda wake. Iko muganga mwiheke etabwe nanayo ichemuke. He? Watu unapewa masharti. Sasa mganga akasema chochote mtakuwa mnasikia mnaulizwa, mnasema ndio. Na wale waganga ni waongo tu. Sasa akajifunika. Kwa nini huwa anapenda kujifunika? Anajidress, anajifunika. Baadaye nikahisi anashikanga mapua sasa. Mna tabu gani? Takutusaidia kuji, mtatoa ng'ombe. Ndio. Maana mliambiwa chochote? Ndio. Wakatupatia assignment, wakaambia baba ili asaidike aende kwa kisima ambacho sokoro ya sokoro yangu alikuwa anachota maji. Sasa naanza kujiuliza, sokoro yetu vile amezeeka hivi, baba aende kutafuta penye sokoro ya alikuwa rafu nyingine nilisikia ni ngumu, eti mtaenda msituni mtampata kikondo tumbili amekufa ameshikilia mti, mkate mle. Tapata tumbili wapi ameshikilia mti amekufa wapi? Hata leo wapi utafuta, utapata wapi? Hiyo ni sababu tu, lakini tuko na Mungu ambaye ukimhitaji hana masharti yoyote, ni kuamini tu, mambo yanawezekana. Haleluya! Ndio huyu tunayemtangaza asubuhi ya leo. Haleluya! Yale ambayo yametesa familia, yale ambayo yametesa watoto wako, upo uponyaji kwa Mungu, upo ukombozi kwa Mungu aliye hai. Haleluya! Bwana Yesu apewe sifa. Sasa kuna operation lazima tuifanye. Kuna vitu shetani amevipandikiza. Ndio unaona mpanzi alipoenda kupanda mbegu, alipolala adui akaja akapanda magugu katika ile shamba. Kuna vitu shetani anakuja na vipanda, usipoelewa anza kuandaa. Tunaenda kuombea familia. Bwana sifiwe. He, haleluya. Na tunaenda kutaja watoto wetu. Mimi napenda kuwataja watoto wangu tangu first born mpaka last born. Haleluya. Tunawafunika na damu ya Yesu, tunawaombea. Kama kuna watoto watafanikiwa kwa maisha yao, ni watoto wako, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Haleluya. Hawatayumbishwa na nguvu za uchawi. Haleluya. Mzazi, una wajibu wako wa kusimama. Sijui mara ngapi tumefundisha watoto wetu kuomba, sijui mara nyingi hata watoto wetu wanaondoka kwenda shuleni, hata mzazi huwaombei.
Unawaacha tu wanaenda. Mimi naita watoto wangu, njoo, na wafunika na damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine maajenti wanatumwa shuleni, ndio maana watoto wengine madaftari yanapotea. Usifikiri ameenda wapi. Kuna wengine maajenti wanatumwa kwamba fulani, maana nyota ya mtu inaonekana mapema. Anasema chukua daftari lake leta. Ndio maana unaona watoto wadogo siku hizi miwani darasani haoni. Siku moja walileta binti moja akiwa sekondari, nikaenda kuona sasa katoto kadogo miwani. Unajua kuna vitu ambavyo shetani anapandikiza. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Mimi nataka tufunike familia zetu. Sasa katika ule mstari tusomee ile 17, Yeremia 31:17 nasema
Inasema tena liko tumaini kwa siku zako za mwisho.
Bwana analeta tumaini kwa siku zako. Bwana Yesu apewe sifa. Yule ambaye umekata tumaini, yule ambaye umekata tamaa ya kuishi, Bwana anarejesha tumaini ya kuona mafanikio katika maisha yako. Haleluya, haleluya. Lipo tumaini. Watu wanaweza kukwambia sasa wewe una faida gani? Usijidharau. Bwana Yesu asifiwe. Familia inaweza kuona hakuna chochote kwako, wanaweza kuona hivyo. Watu wanaweza kujua familia hii imeangamia, lakini Bwana anasema analeta tumaini. Haleluya, analeta tumaini jipya. Ndio anasema tena liko tumaini kwa siku zako za mwisho, asema Bwana, watoto wako watarejea, watoto wako waliosukumwa mbali, Bwana awarejeshe kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Watoto wasiokaa nyumbani, Bwana awarejeshe. Watoto wale ambao walienda mbali kimawazo, wasikuheshimu, Bwana awalete wakutambue kama baba na mama. Haleluya. Ndio kuna mtoto mwingine anakuja kukwambia, "Dadi gani? Mimi sikukuandikia barua nizae. Kwani wewe ni mama? Mimi sikukuandikia." Unajua huyu mtoto huwa ameenda mbali katika ulimwengu wa kiroho, si kawaida mtoto kuzungumza. Unaona mzazi anasikia uchungu, anaamka, anasema mtoto ananiambiaje? Akakumbuka siku moja alimpeleka hospitali akiwa hali mbaya, akatibiwa. Sasa mzazi anataka kuchukulia, mzazi ukiona haya uliza Mungu kwa nini. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa leo kuna operation kwa familia zetu, kwa watoto wetu. Haleluya. Mtoto mmoja Jumapili tulikuwa tunamwombea hapa, wakati nilikisema aende wamdischarge hospitali akuje. Mtoto anafanyia mtihani hospitali, form 4 candidate anafanyia, analetwa mtihani hospitali. Dada yetu Grace Mukami alipochukua imani akaniambia, "Pastor, kuna mtoto anateseka, tunaomba tumwombee." Ana devil kazi yake alikuwa anataka mtoto huyu asifanye mtihani. Alipokuja Jumapili hapa, ilikuwa imesalia mitihani yake miwili, nikamwambia hivi, leo kupitia kwa madhabahu haya, mitihani iliyosalia hautaifanyia hospitali, utaifanyia shuleni, maana vifungo vyote Bwana anaviondoa. Haleluya! Tukaweka imani hiyo. Mtoto alipofika akapewa discharge, akaenda nyumbani. Jumatatu alikuwa shuleni, akafanya mtihani wake akiwa shuleni. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna vitu vingine ni vifungo vya adui. Bwana apewe sifa. Jamani, tukishika Mungu, tukimwamini Mungu, tuwashe moto hata kwa familia zetu, washa moto. Umekaa saa zingine.
Na watu ambao hawakutaki wazuri, hawakutaki uendelee, lakini tuna nguvu zinazotuvusha, nguvu za damu ya Yesu. Wapende wasipende, tunasonga tu, familia yako inasonga, maana umefunikwa na damu ya Yesu. Haleluya! Nitakuwa Bwana anasema 16, usilie sasa. Umelia kwa mambo mengi. 16, rudi namba 16. Technician wetu 16 nyuma kidogo. Bwana asema hivi, zuia sauti yako usilie. Kuna mambo umeyapitia, mimi sijui, mpaka unalia kwa sababu ya hali fulani, mpaka ndio wakati mwingine shetani anakuzungumzia mawazo ya kugiva. Bwana Yesu apewe sifa. Mpaka wakati mwingine unaweza ona, kwani mimi tu ndo napitia hayo? Sione mawazo ya kushindwa, usikubaliane nayo, na macho yako yasitoke machozi, maana kazi yako itapata thawabu. Bwana Yesu apewe sifa. Kazi yako iwe ni kazi ilikwama, iwe ni shamba lilikwama, Bwana amesema itapata thawabu tena. Haleluya! Iwe ni kazi ya ofisi unayoifanya itapata thawabu tena. Wale waliokula fedha zako, wale walioiba fedha zako wakataka uteseke. Kuna wengine uliwapa tu fedha kwamba nenda ule chakula, wengine hawakwenda kula chakula, walienda kuweka kwenye mitungi yao. Mimi nimefanya kukaa kwa Mungu, nimejua mambo mengi sana, nimejifunza kujua mengi, lakini kinachowashinda ni kile wanachokifanya kwa ajili yetu hakiwezekani. Haleluya! Yale wanayowaza kwa ajili yetu haya Mungu hataruhusu. Tena ameshasema tusilie, maana ameshayaona. Bwana apewe sifa. Nao watakuja tena toka nchi ya adui, watakuja tena toka nchi ya adui. Sasa hii ina tafsiri gani? Nasema kwamba hao sasa ni wale ambao ni maadui, Bwana atawaleta tena. Bwana Yesu asifiwe. Watakuja kushuhudia. Ndio maana wengine wanakuuliza ulienda wapi? Hii tabu ulikuwa nayo ulienda kwa mganga gani? Maana walijua imekuwa hivyo, lakini Mungu wetu alijua itafika, atakusahaulisha kile unachopitia. Wao hawakujua. Watakuja kukuuliza ulienda wapi? Ulifanyaje? Hii ndo adui sasa, kutoka nchi ya adui. Kuna situation Bwana amekuweka mpaka watu wanakuuliza bado ulifanyaje? Haleluya. Shida uliyokuwa nayo, magonjwa uliyokuwa nayo, ulifanyaje? Uliponaje? Haleluya. Hao sasa ndio wale maadui Bwana amefanya, maana walijua kile walichopandikiza kwako kitakumaliza, lakini Bwana anabadilisha, ananena afya juu ya maisha yako. Wanakuja kukuuliza ulienda wapi? Bwana Yesu asifiwe. Juzi dada yangu alinipa ushuhuda. Watakuja, haleluya, watakuja. Sijui kama unanipata. Bwana asifiwe. Waliotesa watoto wako watakuja kuuliza ulifanya fanyaje? Waambie ni Yesu amesimama juu ya maisha yangu. Haleluya. Watakuja tu. Sema Bwana, tulijua mambo yamekwisha, tulijua hautajenga. Umefanyaje Bwana? Haleluya. Tulijua hautapata mtoto.
Juzi tulikuwa tunapeleka mkamwana wa Bishop Isaac, alikuwa mjamzito, mke wa kijana wake. Sasa kabla azae, Mungu akawa amefungulia mke wake kwamba huyu mtoto shetani anataka kumwondoa uhai. Mama akaenda akaweka mikono. Ndio maana mara nyingine kama weka mikono yako kwa mtu, haleluya, hata kwa watoto wako uwekelee. Unajua si mpaka usubiri pasta awekee watoto, una uwezo na mamlaka, weka mikono kwa watoto, haleluya. Mama akaenda kwa yule mkamwana wake akaweka mikono akamwambia, roho ya mauti kwa ulichokibeba haitakuwepo. Ilikuwa ni Jumatatu, binti akaletwa Samjome, madaktari wakampeleka ultrasound, wakasema mtoto yuko hali ambayo lazima akae akae sehemu ambayo anaweza kusaidika. Ina maana akuwe kwa theater, sijui theater yao ilikuwa haifanyi. Sasa walipomwambia hivyo, yule binti akakumbuka kile mama alichomwambia, moyo ukashushika, akasema yawezekana ndio yale mama alisema. Sasa Isaac aliponipigia tukaenda, tulipofika tu kwa ward hiyo ward ya mama.